Leo kamera ya Mejja TV imefika katika kata ya Malindo katika kijiji cha Kapugi kuongea na wananchi wa Kapugi. Katika kijiji cha Kapugi kumekuwa na changamoto ya barabara ambayo imekuwa ni kilio kikubwa kwa mawasiliano ya Kapugi na Lyenje, lakini diwani wa kata Nikodem Mwakalile amemshukuru mbunge wa jimbo la Rungwe Anthony Mwantona kwa kutafuta fedha zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha zege.
Majina naitwa Nikodem Francis Mwakalile, diwani wa kata ya Malindo. Tuko kwenye eneo ambalo Mheshimiwa mbunge amepambana kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba adha iliyokuwepo ya wananchi wa Kapugi na Lyenje inatatuliwa. Kama mnakumbuka, ilikuwa kati ya tarehe 10 na tarehe 15 tulipata janga la barabara kukatika ya kutoka Kapugi kwenda Lyenje. Ule mlima uliporomoka, kwa hiyo hakuna mawasiliano. Lakini kuanzia tarehe hizo wananchi pamoja na mheshimiwa mbunge na uongozi wa kijiji na uongozi wa kata, tulipokaa kwa pamoja na wananchi tukakubaliana kwamba tuweze kufungua barabara mpya. Lakini tunashukuru mheshimiwa mbunge alitupa sapoti kubwa sana kwa namna alivyochangia vyakula na vitu na vinywaji na nini na hamasa pia kwa wananchi, tukaweza kufanikiwa kutafuta barabara mbadala, tukafungua barabara. Kama unavyoiona hii barabara, hizi ni jitihada za wananchi mpaka unaona sasa pikipiki zinapita. Pamoja na mheshimiwa mbunge aliweka nguvu zake hapa, lakini bado haiwezi kupitika kwa usafiri mwingine zaidi ya bodaboda. Magari hayawezi kupita, na uchumi wa vijiji viwili kati ya Lyenje na Kapugi ni kusafirisha mazao. Nafikiri kama utakavyoona hawa watu wanaopita sasa hivi hao wanasafirishwa kwa kutumia, unaona pikipiki zinazopita hivi. Haya ni matokeo ya zile jitihada za mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wa Kapugi na Lyenje kufungua barabara mpya, vinginevyo hata isingetokea. Lakini nimshukuru kwa namna ya kipekee sana mheshimiwa mbunge kwa namna alivyopambana kuhakikisha tunapata wafadhili wa AgroConnect ambao wametuahidi zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kutengeneza barabara. Na kwa maelezo yao wanakuja kutengeneza barabara hii kwa kumwaga zege kuanzia pale tulipoingilia mpaka kuvuka mpaka ng'ambo ya pili. Hii itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa Wanakapugi, lakini pia kwa Wanalyenje. Lakini pia itaongeza sana uchumi wa halmashauri kwa ujumla. Na mandhari hii kama ukiona, hii mandhari inafaa sana kwa utalii. Kwa hiyo barabara ikishatengenezwa vizuri, pia halmashauri itafaidika sana kwa sababu ongezeko la watalii, yani kwa maana kwamba kwenye pato la utalii pia inaweza ikaongezeka pia. Niwashukuru sana pia hata waandishi wa Rungwe FM kwa sababu na nyinyi tulishiriki kwa pamoja kupiga kelele, kuitangaza adha iliyokuweko huku mpaka tukafanikiwa tukafikia kwenye hatua hii. Vinginevyo bila nyinyi na nyinyi tusingeweza kufikia kwenye hatua hii. Zaidi niendelee kuwatia moyo wana Kapugi na wana Lyenje kwamba kama mheshimiwa mbunge alipambana kwa kiasi kile mpaka tumefikia kwenye hatua hii, basi waendelee kuamini kwamba pia hata hiyo bilioni 2 italetwa na kazi itafanyika. Kwa sababu lengo la wenzetu wale wa AgroConnect ni kuunganisha pamoja na barabara ile ya Itete. Kwa hiyo bila kuwepo barabara Itete, na maana na wale jamaa hawatafikia kwenye malengo waliokusudia. Kwa sababu lengo ni kuyatoa mazao kutoka kwa wakulima kuyapeleka sokoni. Kwa naamini kama hii barabara itatengenezwa, huu mzigo unaotoka ng'ambo ya pili, lakini pia huu mzigo unaotoka Kapugi kwenda pia upande wa pili wa Ikuti, yaani utaweza kupitika kwa urahisi zaidi, na itakuwa ndio mwafaka wa mwisho kabisa kuliko hii ya tunahangaika ya kuchimba chimba kwa mikono na nini. Huku bwana, kwa maporomoko yalivyo na mvua zinaponyesha na udongo ulivyo na milima ilivyo, kwa kweli kulikuwa kunahitajika msaada mkubwa kama ambao wamefanya watu wa AgroConnect. Tunaombea sana Mungu awabariki, lakini pia kile alichoazimia kutusaidia sisi wana Kapugi na wana Lyenje kibaki kama alivyokuwa amepanga. Asante sana.
Nao wananchi wa Kapugi wamempa maua yake mbunge wa jimbo la Rungwe Anthony Mwantona kwa kuwapigania katika barabara hiyo.
Kwa jina naitwa Emmanuel Wilson Mwakiosa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kaporo. Changamoto ya barabara ambayo tuko nayo huku chini ni jinsi ilivyokatika, ilivyoporomoka. Lakini mheshimiwa, kwa nani tumepata hela shilingi milioni bilioni 2 ambazo kwa ajili ya kufanya marekebisho ya barabara ya huku chini Kaporo, kupitia nguvu ya mheshimiwa mbunge. Tunamshukuru mheshimiwa mbunge kwa pesa zake. Nadhani tutakuwa tutashirikiana wote kwa pamoja na wananchi kwa ajili ya kufanya hiyo kazi.
Juma Joel Mwakatage ni mkazi wa kitongoji cha Kaporu, kijiji Kapugi, wilaya ya Rungwe, Tanzania. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jitihada za kutupambania, make ni pigo kubwa tulilolikuta kwenye barabara yetu katika kuwasiliana Kapugi tu Malindo, Malindo tu Ikuti. Tunamshukuru sana sana, maanake Tunamuona ametupambania sana huyu mheshimiwa mbunge. Mungu amjalie amuongeze siku za kuishi ili tuweze kufanikisha lengo hili la kipande kilichoporomoka.
Kwa majina anaitwa Boazi Mpoka Arthur Bugari, natokea katika kijiji cha Kapugi. Mimi ni mwathirika wa barabara ya kutoka Ikuti hadi Kapugi. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutugombania, kutupambania kufanikisha barabara yetu ili ijengwe. Bado changamoto ipo ni kubwa, maana bado tunasafiri kwenda Ikuti tunashindwa jinsi ya kupita. Kwa hiyo tunamwombea mbunge aendelee kutupambania ili tufanikishe zoezi letu.
Kwa jina naitwa Nason Gwawila Mwakapango, mkaaji wa kijiji cha Kapugi, kitongoji Kapolwe. Tunashukuru mbunge kwa kutupambania barabara pamoja na diwani pamoja na viongozi wote ambao mnaheshimiana na mbunge. Tunashukuru. Changamoto ya barabara bado inasumbua, vipande vipande vingine havijarekebishwa, vipande vingine bado nani maji nani machafu chafu ama kama nani yana bomoa bomoa. Tunashukuru kwa msaada huu.
Naitwa Suma Edwin Amos, ni mkazi wa Kapugi, kitongoji cha Kapolo. Changamoto yetu ni barabara hii hapa, maana kama saizi nimetoka Ikuti makanyaga la mguu, shida ndio hii barabara. Kwa tunashukuru mheshimiwa wetu mbunge kwa kutupigania hii kazi, tumewezeshwa.
Tukaondoka hapo tukafika katika kituo cha afya cha Malindo ambapo diwani amempongeza mkurugenzi mbunge kwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya.
Tuko hapa kwenye Malindo ambapo pia ndio sehemu yetu ya kata. Mradi wetu huu ulitengewa milioni 40 awamu ya kwanza na ndio imetuwezesha tumeweza kufikia kwenye hatua hiyo ya boma, lakini mpaka sasa halmashauri waliingiza milioni 10 kwanza ambayo wamefanikiwa kumlipa fundi, lakini pia wameingiza milioni 30 kwa ajili ya kumalizia upauaji, lakini kama fedha itabaki basi pia plasta iweze kuendelea kwa sababu simenti bado tunazo. Kimsingi sisi wananchi wa Malindo tumefarijika sana na hatua zilizochukuliwa na za makusudi na mkurugenzi, lakini pia na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote kwa ujumla kwa kuchagua kwamba Malindo na yenyewe wapate kituo cha afya kupitia mapato ya ndani. Kwa kweli tunamshukuru sana mkurugenzi, maamuzi yalikuwa magumu sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye pia katika kuteua tunasema alitufanyia atendea haki kumteua Mchau kwa mkurugenzi wa wilaya ya Rungwe. Kila mtu anakuja na maono yake, inawezekana yule bwana maono yake ndio haya akaja kaangukia Malindo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunashukuru wadau mbalimbali akiwemo na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge amechangia mfuko wa 50 hapa kwa ajili ya choo. Lakini pia kuna wadau wananchi wamechangia sana nguvu kazi hapa. Ukiangalia eneo hili maji yanapatikana mbali sana. Hatuna bomba hapa. Kwa maji yote yanatoka mtoni mpaka tumefikia hatua hii, kithamanisha kwa kweli ni gharama kubwa sana. Kimsingi unapopata kituo cha afya na hasa jengo kama hili la OPD ambalo lina kila kitu, unakuwa umemaliza kwa sehemu kubwa, unakuwa umemaliza changamoto kubwa sana upande wa afya. Uzingatie kwamba mimi kata yangu hii ilikuwa na zahanati mbili, zahanati ya Igaramu na zahanati ya Kapugi. Pana umbali kidogo, na wananchi wanaotoka eneo hili wakati mwingine walikuwa naona ni bora wakapate huduma hizo kwenye hospitali ya wilaya ambapo pana kilomita 8 kutoka hapa. Kulikuwa na usumbufu mkubwa sana, lakini kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi na mwenyekiti kwa hatua yetu ilipofikia. Naamini si muda mrefu tena tunaenda kuhamisha hiyo hatua baada ya kuingiza hizo fedha. Tulikuwa tunajaribu kuongea na engineer, lakini ameniambia kwamba inawezekana ndani ya wiki hii fundi atarudi tena site kwa ajili ya kumalizia, ikiwa pamoja na hatua ya umaliziaji baada ya hizo fedha kuingia. Mimi sina mashaka na mkurugenzi na sina mashaka na serikali iliyopo sasa hivi, kwa sababu mimi mwenyewe ni sehemu ya baraza. Naamini tu wananchi waendelee kuwa na matumaini na serikali yao. Hii kituo cha afya kitaisha na ujue ni mapato ya ndani. Kile ambacho halmashauri inakusanya ndio ambacho imetenga kiasi kidogo kuja kukileta huko, na ili shughuli zingine pia za halmashauri ziweze kuendelea. Kwa hiyo nafikiri kadri halmashauri itakavyoendelea kukusanya ndivyo kadri ambavyo itaendelea kuneemeka hapo. Kwa hiyo wananchi ni waombe sana waendelee kuwa na subira, lakini pia tuendelee kushirikiana kwenye eneo ambalo na sisi wananchi tunahusika.
Hata hivyo, safari haikuishia hapo. Diwani alitupeleka kwenye kivuko ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa kwa wanafunzi na wananchi. Diwani akaeleza yanayotokea katika kivuko hicho, ambapo amesema kuwa watu watatu wamepoteza maisha na sita kuwa walemavu kutokana na ubovu wa kivuko hicho.
Tupo hapa kwenye kivuko cha mto Mmosia Ambacho ni kiunganishi kati ya kitongoji cha Malindo na kwenye senta yetu ya kijiji cha Ibungilo. Kwa hiyo mahitaji makubwa ya watu wa Malindo wanategemea wayapate kwenye kijiji chetu, kwenye senta yetu ya kijiji cha Ibungilo, ambapo mwandishi wa habari kama unaona kwa nyuma yako ndio kuna barabara tunakwenda. Lakini sio hivyo tu, wananchi pia wa vitongoji hivi vya Malindo pia pana shule ya msingi nyuma yako hapo, ambapo watoto wote wanategemea kupita hapa kwa ajili ya kwenda kupata elimu yao ya msingi hapo. Sasa huu mto kwa nini nasema hiki kivuko ni kivuko muhimu sana. Huu mto ni mto mkubwa sana hasa kipindi cha masika. Huo mto umeanzia power station kule Bagamoyo mwisho wa mji. Yale maji yote na maji yote ya kutoka mjini yale yote yakikusanywa yanaingia kwenye bonde ile la mto Mosia na yanakuja huku kwetu. Sasa sisi huku tunakuja kuleta madhara huku. Kwa yani huu mto unakuwa ni mto mkubwa sana, na hiki kivuko kila mwaka tunahamisha. Kila kija mafuriko ya masika tunahamisha kutafuta sehemu ambayo nyingine nyembamba kwa kuna. Lakini sasa kwa nini nimekuomba sana unisaidie kunisemea sana hili? Kwa sababu hiki kivuko kimesababisha maafa makubwa sana. Zaidi ya watu 6 wamepata majeraha hapa, wamepata ulemavu baada ya kudondoka mtoni, lakini pia tumepoteza watu watatu waliopoteza maisha. Na mtu wa mwisho tumepoteza mwezi wa 10 mwaka jana, alikuwa anaitwa Nicholas Dyson. Tumepoteza, lakini baada ya hapo nikafuata TARURA kwa ajili ya kuomba msaada, na bahati nzuri alikuja na hata msibani waliweza kufika watu wa TARURA. Nawashukuru sana kwa sababu ile jambo lileta faraja pia hasa kwa wananchi baada ya kuona wamefika pale. Walichoniahidi ni kwamba watajenga kiteputepu kwenye bajeti ambayo inakuja sasa, kwa sababu sasa hakuna bajeti nyingine yote, lakini kwenye bajeti inayofuata wanataka kujenga kiteputepu hapa, lakini pia waliahidi kwamba wataleta nyavu kwa ajili ya kuweka pembezoni. Kuna kidale kivuko hiki, lakini kingine kiko upande wa sekondari hapo chini kiko kama hiki, ambavyo vyote inaonekana ni hatarishi, lakini hiki tumepoteza watu, lakini pia watu wamepata ulemavu. Lakini TARURA kwa jinsi ambavyo walitoa ushirikiano, kwa kweli nawashukuru sana. Ni namna ambavyo unaona serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo watu kila mmoja anajaribu kutimiza wajibu wake kwenye eneo lake. Imeleta faraja sana kwenye kitongoji changu, lakini pia kwenye kijiji changu.
Kumalizia kivuko ambacho kimedumu kwa miaka 25, jambo ambalo diwani ameiomba serikali kuweka nguvu katika miundombinu ya barabara.
Hapa kwenye kivuko cha mto Mawale ambacho tumekijenga kwa nguvu zetu sisi wananchi 1998, ambako kwa sasa ni karibia miaka 26 na kiko hivi. Na haya mawe tumeyachimbua hapa hapa. Kabla ya hapo kidaraja hiki kilikuwa, daraja hili lilikuwa tunavuka kwa kuiweka miti. Sasa ilikuwa ni eneo hatarishi kidogo. Kwa hiyo tukaamua kujenga kwa kupanga mawe. Na huu mfumo huu tumefundishwa na wamishonari. Madaraja mengi ya wamishonari kwa wanapanga mawe namna hiyo. Kwa hiyo tulifundisha, na mimi mwenyewe nikiwa nahusika wakati huo nikiwa mwanakijiji, lakini sikuwa diwani. Kwa hiyo nimehusika, tumechimbua mawe hapa, tumepanga tangia 1998, sasa miaka 26. Na ni daraja ambalo ni zima kuliko madaraja mengine kwa sababu hii inapitika na hiki kimto ni kidogo. Hata kipindi cha kiangazi kunakuwa hakuna tatizo kabisa juu ya daraja hili kama unavyoliona lina miaka 26. Na pia ukiangalia kwa umri huo nadhani unaweza ukathibitisha, lakini bahati nzuri ni kwamba hata kuna gari ambayo ni Kente imebeba mizigo itapita hapa. Na jana tulikuwa na msiba mkubwa sana, magari yamepita hapa. Kwa hiyo kwamba kinachotakiwa kufanyika labda ni uboreshaji wa barabara, lakini kwa maana ya daraja kwa kweli kimsingi halina shida kabisa, na sio vipaumbele vya wananchi wa hapa. Vipaumbele vya wananchi wa hapa sasa hivi ni maji, ni swala la hiyo barabara, lakini na umeme kwenye kitongoji hiki cha Kabembe. Barabara ni kama unavyoona, ndio kuna changamoto kwa maana kwamba barabara iko inatakiwa ipigwe, itengenezwe, iwekwe moram, lakini sasa barabara tulizonazo sasa hivi kwenye kata ni nyingi, na kipaumbele chetu sasa hivi ni kata Isajilo kwenda Igaramu mpaka dispensary, na ndio ambayo tumeruhusiwa na TARURA kama kipaumbele, maana kila mwaka tunakuwa na kipaumbele kimoja. Kwa hiyo hii barabara inaunganisha kati ya kitongoji kimoja hadi kitongoji kingine, lakini bado hatujamaliza barabara za vijiji kwa vijiji. Na kata yangu mimi ina vitongoji vingi sana na ina vijiji ambavyo vimekaa kwenye miinuko ambavyo vinahitaji, yani vina changamoto kubwa sana ya barabara, na udongo wangu ni mfinyanzi. Na kama ukiona, nafikiri umeona hata barabara nyingine tulikuwa tunahangaika hii ya kwenda Kapugi kwenda Ikuti, ambayo nayo tunategemea muda mrefu, tumetengewa milioni bilioni 2 kwa ajili ya kuwekewa zege. Kwa hiyo ukiona vitu vya namna hiyo, ni uwezo tu wa serikali ukikaa sawa, nafikiri vitu vyote vitaenda sawa.
Na leo katika kamera ya Mejja TV, championi ni Nikodem kwa kusimamia maendeleo ya kata ya Malindo.